So I'm telling the government, you guys prioritize your things. Msikone vitu vingine hazina maana. Yaani kila siku ukiamuka unakuja na kitu ya Mkenya. Ukiamuka unakuja na kitu ya Mkenya. Tafadhali ni wewe msemee Ruto. Sisi kama Azimio tunakwambia toa bei ya mafuta kwa 211 peleka 1000. Juu unajua mkali analima na mimi sio tulimangi, sio nenda shule, alafu nakuja Nairobi ku lecture wa Kikuyu. We go to school, come and educate this nonsense. So nyinyi ndio mnalima na tingatinga, mnaenda nyumbani kila siku, hata bibi hamna Nairobi. Wakale kwanza wanakaa watu tano kwa nyumba wanadaiwa rent. Mjaluo hajai daiwa, anakaa peke yake. So wewe tafadhali pandisha hii kitu iende kabisa. Afadhali kitu moja usipandishe. Wajaluo ndio nyumbani na chopa. Usipandishe bei ya mafuta ya ndege peke yake. Alafu ya pili, utuachie Babu Owino akiwa Nairobi asiende mbinguni. Mimi niende mbele yake. Atasema tupandisha bei ya mafuta. Yeye upandisie nani? Tumezoea. Unajua Luos, we travel home, we don't go home. Unajua Mkamba nenda nyumbani akipenda pale 50 ako nyumbani. Mkikuyu 40 bob ako Kiambu. We travel home. So utueme mafuta, we don't do that. Tumezoea hiyo bei kali. Lakini unaenda huko country bus 500, huko kwingine 1000. Tumezoea. So enda upandisie wale watu, they go home. We travel home, tumezoea. Luos, we travel home. Mkamba anaenda nyumbani. Mluya na Mkikuyu anaenda nyumbani. Wale wengine kidogo kidogo pia na travel kidogo, lakini bado wamechanganyikiwa kidogo kidogo, kama hiyo watu kidogo kidogo. So wewe pandisha hii bei ya mafuta kabisa, because tumezoea. Usiambie tupande atoe kasarika na tutapiga mtu na mawe. Wakikuwa tatoka wewe uchungu ya macho yako ulitoa nyoka pangoni bwana. Ng'ombe wewe unatuambia unapandisha gari ya mafuta, wewe ni ng'ombe kabisa. Mungu awabariki na mimi nimesonga